Hello everyone, na tumai mko poa. Siku hizi najitahidi sana Kiswahili. Nadhani ndugu yangu alikuwa na request Kiswahili, sema kizungu mingi inamchanganya, ijapokuwa huwa hatuongee kizungu mingi hata. Nadhani tushajibu kwa request yake, sababu Kiswahili ndio Kiswahili siku hizi. Ni Kiswahili ama Swahili? Niliwahi uliza tena hiyo swali lakini sijawahi pata wa kunijibu. So leo nataka nikupeleke hii side ingine ya Strathroy, side ya hospital. Unajua Strathroy sio town kubwa sana na iko na ma hospital, lakini kuna ile moja kubwa, ile naweza sema kubwa ya Strathroy, kama kwa sehemu nyingi za Kongo wanasema Hopital General. Tukiwa kama kwa mfano Kenya, sijui niseme Mama Lucy. No, Mama Lucy hapana, nini Kenyatta. Hiyo ni Kenyatta. So Strathroy pia kuna hospital kubwa ambao ina handle kesi nyingi sana za magonjwa, na pia kuna zile za kawaida. Kuna zile ma branch, ma clinic, ma chemists na hizo mahospitali zingine ndogo ndogo ambazo zinasaidia na kushikilia aina mbalimbali ya magonjwa. Na kama unaweza ona saa hii ni saa 10, lakini ukiweza kuangalia kwa video hii kulingana na jinsi kunaonekana, unaweza ukafikiri pengine ni saa 12. Nimekuwa nikiwaambia juu ya giza kuweza kuingia haraka sana siku hizi sababu ya hali ambayo iko, jua inapotea haraka na jua inaingia haraka. Sasa siku hizi hata jua hatuoni na giza inakuja haraka zaidi. Kama vile nimewaambia saa hii ni saa 10, lakini giza imeshaanza ingia. Tunaweza tukailinganisha na masaa ya kawaida ya pahali pengine kukiwa saa 12. Kukiwa saa 12. Siku hizi baridi inaongezeka zaidi, tunaanza kuona minus, tunaanza kufika hadi -4. Na kulingana na meteo yangu inaniambia kwamba very soon tutafika hadi -20. Hiyo ni sawa na kuishi kwa friji, ama ni zaidi ya na sawa vile unaweza ukaishi kwa friji. Lakini tunashukuru Mungu sababu tuna survive. Strathroy ni kubwa pia kiasi na iko na aina mbalimbali ya ma areas ambazo ukiangalia kuna areas zile zimejengwa tofauti na area zingine, na kuna zile bado unapata zinafanana. Sijui kama umesha notice hiyo, sababu wengi walikuwa wanasema sehemu nyingi zinafanana, ni kama huwa wanawazungusha sehemu moja tu. Sasa sijui kama ushawahi notice sasa hiyo utofauti, ama ungali bado unaiona kwa hiyo hali ya kufanana mahali pote ambapo nazidi kukuzungusha. Nyumba inauzwa hapa.
Kama unahitaji usiseme huwa sikuambiagi. Haya, bado naona Strathroy ikifuanana kwa njia ambao unashindwa kuidentify ama kutambua wapi ndio wapi, ama saa hizi umeanza kuona utofauti ya sehemu mbalimbali, nataka utujulishe. Unaona hii ni H, inamaanisha hospital ama hash. Mahali kote utaona sign kama hiyo, ujue hiyo ni hospital ama hospitali. Kuna wale ambao hawajuagi vitu kama hizo, sababu kwetu tunaelewa mara mingi sio rahisi kutumia signs kama hizo, lakini kwa sehemu kama hizi kama Canada na nchi zingine ambazo zinaendelea, mara mingi sana huwa wanaweka kitu kama hiyo, wanatumia sana signs na kufupisha maneno. So kuna ile kitu wakiweka, we ukiona unajua, oh, hii itakuwa inamaanisha kitu fulani. Sababu ukiona hata kwa hospitali yenyewe imewekwa hiyo H kubwa, kuliko kuandika hospital wanaweka tu hiyo H kubwa, kama sehemu nyingi sana ambazo zimeprintiwa Christmas. Na utaweza kujifunza mengi na kuona vile Canada huwa wanachukulia Christmas na vile huwa wanasherehekea Christmas, ambao ni tofauti sana na kwetu. Na swali langu bado liko pale pale, je, hizo sherehe za Christmas vile zinashughulikiwa sana Canada, inamaanisha ndio kuzaliwa kwa Yesu au la? Na ikiwa ni kuzaliwa kwa Yesu, wale wote ambao wanazisherekea ndani ya nchi hii ni wote ndio wanamkubali Yesu ama wanaisherekea kwa kumheshimisha Yesu? Comment section iko hapo juu yako, tuweze kusikia wazo yako na itakuwa vizuri sana. Ukiwa bado wewe ni mpya, kumbuka kusubscribe. Wanajua hata kama wewe ni mgeni, ukiona hiyo H utakuwa unajua, oh, yenyewe hapa nimefika sasa hospital. Sio kusema naumwa ama niko na shida yoyote ambao inaweza sababisha nikuje kumuona daktari. Ndio maana niliamua nikuoneshe kwa nje tu bila kuingia kwa undani, lakini uweze kupata picha ya hospitali ya Strathroy. Hii ndio hospitali ya Strathroy. Hapa ndio kesi mingi za magonjwa zinashughulikiwa. Ukiwa kesi ya emergency ama ukiwa mgonjwa na unaishi Strathroy, hapa ndio utaweza kukuja na kushughulikiwa sawa sawa na vile inavyotakikana. Uzuri wao wazungu wanatunza vizuri, na wao ukiwa na shida huwezi enda ati wewe ni mgonjwa alafu uachiliwe, utatibiwa. Na ikiwa unatakikana kuenda kufanya kazi mahali popote pale na wewe ni mgonjwa ama uko na appointment ya daktari, uliwahi sema wewe ni mgonjwa na ukaletwa hospitali kutibiwa, alafu baadaye ukasema vile ushapewa dawa unafaa kurudi kufanya kazi yako. Wao hawakubali kitu kama hiyo.
Hawakubali kitu kama hiyo. Wewe ni mgonjwa, ulipewa dawa, ulikuja ukapimwa na ukaambiwa uende ukunywe hizi dawa, alafu ikifika wakati fulani uweze kurudi tena kuonana na daktari ama kupimwa, ijulikane ya kwamba afya yako ilikuwa sawa ama bado unahitaji aina fulani ya matibabu. Hawezi ukaruka hiyo, ijapokuwa ni wewe ulikuja kuona daktari na daktari akakuandikia dawa na akakuandikia appointment ambao urudi siku fulani tena kusudi tuweze kuona kama afya yako imekuwa sawa ama utahitaji bado matibabu aina ingine ama utahitaji kitu yoyote ile. Lazima utaweza kurudi kuonana na daktari. Na ukikosa kuja siku ambao ulikuwa umepangiwa kuja kukutana na daktari, utapigiwa simu. Ukipigiwa simu upatikane ama usipokuja, sababu Canada kila kitu ni address. Hauwezi ukafanya jambo lolote bila address yako kujulikana. Kitu wanavizia sana ni kujua kwanza mahali unaishi ni wapi. Utashtuka ukikujiwa kwa nyumba na ambulance, ukikujiwa na polisi kusema huyu ni mgonjwa na anatakikana kwenda hospitali. Utafosiwa kwenda hospitali na utaenda hospitali cha nguvu. Kwa nini wewe mgonjwa unakimbia kwenda hospitali? Unataka kuwa shida kwa maisha ya Canadians wengine? Hiyo ndio kitu wao wanachukulia. Sio sawa na Afrika vile ukiwa mgonjwa uende hospitali sawa vile ukose, ni sheria yako. Sababu Afrika ni hospitali, ni wewe mgonjwa ndio unatakikana kulipia matibabu yako na vitu kadhalika. Lakini huku ni tofauti, sababu zile tax watu wanalipa zinashughulikia pia matibabu ya mtu na wanataka kila mtu akuwe sawa. Hiyo ni saidi yao moja. Kitu nyingine tutawahi ongelea siku nyingine ni kuhusu kuonana na daktari. Unajua wao hawezi ukagonjwa leo na uende hospitali leo gisi unajisikia ama gisi unataka, lakini lazima upangiwe na daktari ndio iweze kujulikana unaenda hospitali siku gani na unaenda kukutana na daktari muda gani. Sio kila siku ama kila saa umesikia kuumwa na tumbo ama umesikia vibaya ndio unaweza ukaenda. Ni tofauti sana na kwetu. Sawa sawa na vile pesa yako inaweza kufikisha hospitali muda wote ambao unataka. Lakini pia ikiwa ni kesi kubwa sana ya emergency, huwa unapiga simu kwa 911 na unatumiwa ambulance kukuja kukuchukua nyumbani. Wenyewe wanajua wanakupeleka hospitali gani. Ndio hivyo, decoration za Christmas bado zinaendelea kama vile niliwaambia kwa hiyo video yetu ya Christmas launch. Toka hiyo wakati decoration ilianza rasmi na baadhi ya nyumba zimeprintiwa Christmas sahihi. Ningali nitakuonesha nyumba nyingi sana